Gari.
Ule alidedi anaitwa nani huyu mzae? Mzee fulani pia amesumbua watu hii hapa Eldoret, amesumbua watu mbaya.
Ehe. Eh. Ehe.
Watu wake wanataka kumada, but yeye ni kama alikuwa anapiga DNA chini ya maji.
Yes. Ehe.
Anakuja senye sijui unangoja sijui akupe kitu ya mali nini, anasema wewe si mtoto wangu, wewe songa mbali.
Yes. Ehe.
Huo mzae alivuruga watu.
Boom! Shaka! Happy New Year! The biggest show in Eastern Central Africa, Black and White, is back with a bang. And I'm your boy, Big Sam. Sura mzuri, roho safi. They call me Kinara. Nahodha wa burudani. Hapa ndio unapata kasheshe, uhondo, entertainment, gossip na kila kitu jamaa. Subscribe to our YouTube channel, Black and White, Twitter, Instagram, Facebook. Ha! Let's keep it rolling. Black and White. Boom! Mtumishi wa Bwana, weka maji kwa glasi, kisha nipigie simu.
Rabababababa.
Baada ya siku 7 mambo yako yatakuwa sawa.
Na uniache nikae na mke wako siku sawa.
Ladies and gentlemen, welcome to Black and White. This is the biggest show this side of Sahara. I go by the name Big Sam. Sura mzuri, roho safi. Before niendelee, wale ambao hawaja subscribe, kindly subscribe to our YouTube channel. Follow us on Twitter, Instagram, Facebook. Boom! Black and White. Anyway, today I'm hosting one of the biggest, the finest, the greatest CEO Marwa Awards.
All time.
Buddha.
Show imegrow. Big up man, big up man.
Top of the top, top of the top.
Show unaeka juu show bana. Yani kwanza content unaongelelea.
Yeah.
I mean, kazi fiti man. Kazi poa sana.
Thank you, man. Lazima tujikaze. Hatua kwa hatua.
Unajua last time tuliongea, mtu akanitisha mahali.
Anasema,
Anasema mliongea juu ya mtu fulani, tusipatane na nyinyi.
Tukisema mambo ya sijui ku 310.
310.
Nakumbuka manze. Alafu mtu anakutisha ni mtu wa kiwanja.
But haiwezi bro, haiwezi.
Anyway, umekuwaje bro?
Mimi niko fiti mazee.
Mwaka mpya?
Niko excited sana.
Okay.
2022 imepita, of course imekuwa na panda shuka zake, but tunashukuru sana right now tuko na 2023.
2023.
So it's either we make it or we make it.
Now, issue ya 2023, mi naweza kuencourage in so many ways, but there's only one thing naweza nikakudiscourage.
Yes.
Sikwambii usifanye hivyo, but kama kuna kitu nataka watu wa avoid.
Yes, kutengeneza resolutions ama nini?
Why? Kuna jamaa alisema,
Ulikuwa na resolutions ngapi wewe?
no, ngoja, ngoja, wacha na mambo ya resolution bro. Kuna msee alisema if you cannot fight, don't marry a Luo lady.
Yes. Yes.
Yeah.
Buda, hiyo ni conversation tukianza hapa tutaimaliza kweli? Tutaimaliza kweli?
Let's talk about it, bro.
Tutaimaliza kweli?
Like, okay, alikuwa anajaribu kusema keja mjaka.
Yes.
Ukiingia kwa keja hata kama kuna noma, lazima kwanza uanze tu noma.
Lazima kwanza uingie kama umefura, hata kama ulikuwa unauliza kitu kwa usoft, lazima uulize na ile uzito.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukiuliza kwa upole, mama ataanza kukubeba ufala.
Yeah. Si ndio?
So unapata of course, I think pia ni place wajaka wako na venye wamegrow.
Yeah. Yeah.
Luos are known to be very aggressive, una get?
Correct.
Ni wale wase yani ana kitu lakini kiburi yako nayo ndugu yangu.
Yes. Na kizungu kwa first floor.
Ile kizungu iko top class huko.
Okay. Na try to imagine you have a Luo lady and then okay, see imagine hivi ndio scenario inakuanga.
Yes.
You know, the funny bit about having a Luo lady as a wife ni ati anytime una quarrel, like you, au unajua wajongi kusema pole.
Yes. Kiburi yao inawezaje wakujua ni
Hakunanga kusema ati baba na nini samie mimi, hakunanga.
inakuwaga ni tuende.
Mumegombana, mumegombana, niue, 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 mume.
Ndarudi kwetu.
Alafu anaisema hivi, kuna nini fulani nilisoma mahali wanasema, na ndaisema na Kijaka. Negawa, igalo na chalgi meru morancha. Unaniget?
Yes.
Like hakunanga ile point ya wanarudi chini sasa wanasema manzi I'm sorry.
Wanarudi chini.
Mkigombana. Si unajua tu gombana alafu mnakasirikiana muongeleshani. So anakuletea chakula hapo, naweka kwa meza. Utakula ama bado umenikasirikia?
Ama tukule.
Ama tukule. Unaniget? Like hakunanga hiyo point ya sasa anarudi chini, anaambia babe, unajua vile Wakamba wanaambianga mtu, Waluya wanakutengenezea ugali kubwa alafu wanakutengeneza tena ile ugali nyingine, unaniget?
Yes.
Au hakunanga ile point ya kurudi chini. Hivi jamaa better deal.
Yes.
So mimi kama mimi resolution yangu in 2023 and the years to come, kama kuna uwezekano Chini ya jua.
Yes. Yes.
Mimi na Luo ladies. Na imagine.
But unajua kitu interesting sana.
Yeah.
Apparently 80% ya wanaume wajaka wajai kuwa interested kumarry, including me.
Hawawezi.
Unajua mimi kwa sababu nilikuwa naona hata mzee venye anatishiwa na
Hata mimi, hata mimi. Ni noma.
nasema, hey man, kama mimi yani na hii generation tuko, mimi siwezi take hiyo shit anymore.
Yeah.
But again venye tu nimekuambia, say place unajua environment huwa ina create impact kwa life ya msee sana. Unapataga dem kama huyo, space yenye amekuwa ni space yenye watu waongeangi kwa upole, ni watu wanavurugana left, right and center.
Ghasia.
So unapatana ni matusi.
Yeah.
So udem anaingia for 18 or 20 years amekuwa kwa hiyo environment.
Yeah.
Hebu niambie at what time atajua kuhumble, atajua kunyenyekea.
Yeah.
Yani wewe pia wewe inafikaga place mnazoeana na kuona kama wewe utaniambia nini wewe.
Yeah.
Na pia mnaweza shikananga mashati, mnaweza pigana.
We Luo ladies fight ikitokea, hakunanga cha huu ni mwanaume ama huu ni mwanamke.
Anarusha.
Unarusha moja, anarusha mbili.
Yes.
Unarusha tatu, anarusha 15.
Lakini sasa pia kitu iko na Luo ladies, eh? Ni sorry to say, ukidedi, unajua yeye anakuzikanga the same the third day, unajua jirani yako ashamchukua.
Yeah. Tero, tero.
Jirani yako ashamchukua, as in life goes on like that.
Yeah.
Opposed to other tribes like how for the respect of my husband, eh? Hakuna mi ndakaa tu venye niko. Kuna msanii fulani alidedi.
Abeni jachiga manani.
Kuna msanii fulani wa gospel. Gospel, si gospel, gospel.
Gospel.
Kuna msanii fulani alidedi way back 2012.
Yes.
Na up to now wife yake hajai mariwa.
Najua huyo jamaa.
Unamjua?
Sitamsema lakini namjua.
Hajai mariwa hadi kidogo.
Nadhani hata tulienda mazishi na yeye.
Yes. Unajua kwa nini? Because huyo dem kulingana na ile respect amepea hazi yake. Alisema yeye atafanya nini?
Yeah, I know, I know.
But of course kuukunu hapa na pale ni maneno ya hiyo iko, hiyo iko, eh?
No, hiyo iko. Unajua hiyo iko. Mungu akituumba kuna mali aliweka lazima iguzwe once in a while.
Yes.
So hiyo inakubaliwa.
Lakini sasa dem mjaka.
No, but pia kuna vitu poa kuhusu demu wa Jaka.
Dem jaka. Yes.
Kuna beshte yangu anaoitaga Senje. Najua unajua beshte yangu, but yeye huitaga Senje. Anasema nyuma inauza mbele. Like nyuma tu ukiangalia tu nyuma dashboard.
Yes.
Ni boot ama ni dashboard bro? Yaani hata uneed kuangalia face. Because face nayo kidogo mnaweza kuwa mnafanana.
Imekupiga chenga, imekupiga chenga.
Mnaweza kuwa mnafanana, lakini nyuma bro,
Ni inasema ukweli.
God aliwa bless, yani like generously. Unaekewa matope zaidi ya matope juu ya matope.
Au na Walunje rada?
Wanafanana hata kupika wanapikaga the same.
Okay.
Hata mechi wanapeanaga the same.
Ushaijaribu ndugu?
Hiyo ni kitu nimepiga research.
Okay.
Unajua research imaanishi kwamba wewe ndio umekuwa hapo.
Unajua research ina depend na research venye unaipiga na level unaipiga.
Sasa bro, wacha nikwambie juzi kume come up na story ya DNA. Sasa unaweza jipimia watu wako like unawapangisha kwa line unawaambia kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, alafu mama yao anakaa huko mwisho.
Wow. Yes.
Unawapima, ha? Unaona huyu si wangu.
Huyu si wangu. Unakumbuka ule mzae wa LD?
Gari.
Ule alidedi anaitwa nani huyu mzae? Mzae fulani pia amesumbua watu hii hapa Eldoret amesumbua watu mbaya.
Ehe. Ehe.
Watu wake wanataka kumada, but yeye ni kama alikuwa anapiga DNA chini ya maji.
Yes. Ehe.
Anakuja senye sijui unangoja sijui akupe kitu ya mali nini, anasema wewe si mtoto wangu, wewe songa mbali.
Yes. Ehe.
Huo mzae alivuruga watu. But point is, sahii najua, unajua ukikosananga na wife. Eh? Unajua ukikosana na wife, unasikia story ama anaweza hata kurushia maneno akwambie na mimi ndio najua baba ya huyu mtoto.
Yeah. Yes. Yes.
Ya huyu mtoto.
Alafu nasikia DNA ilikuwa 15,000 hauna hiyo ganji.
Majamaa. So sahii imerudi. By then how much sahii?
750. Na kuna pia River Road kuna za punch.
750. Itashuka.
Ukiteremka hapa Mathare hivi kuna za so tatu.
Nakwambia maboma zinataka kuvunjwa, wanaume wanataka kulia.
Bro, no. Unajua kuna hiyo kitu vile ilitokea the next day.
Yes.
Nilienda tu pia nikaa kwa shop nikaa naulizia. Buda nilipata msongamano ya watu.
Ulikuwa unaulizia ama pia ulikuwa miongoni mwa watu?
No. Kuulizia. Unajua sasa mimi kazi yangu ndugu yangu lazima nifanye research kabisa.
Yes. Ehe.
Msongamano ya wazee.
Wazee.
Si vijana kama mimi na wewe, wazee.
Wazae, wazae.
Wale nyekoti na kwa imeanguka hivi.
Yaani wamefika.
Imefika time sasa wanataka kuanza kugawa shamba. Na lazima wajue mtoi wake ni nani.
Out of 7 lazima hakikishe hao 7 wote ni wangu.
Yes.
Inaweza kuwa wawili tu ndio.
Yes.
Wawili ndio wake.
Na ni noma because Sahi hata mawife hawachezei mbali na keja.
Umesema
Wako tu hapo kwa nje ya mlango hapo.
Kwanza kuna mtaa fulani hapa chini, sitasema jina.
Sema hiyo mtaa.
Hiyo mtaa iko karibu na coach, eh? Hapo chini ukiteremka. Do you know hiyo ni Kondele fulani huko Kisumu?
Noma, noma.
Na wase wanaishi design ya design ya ocha.
Noma.
Yaani unapatanga wewe ni mwenye hao, ukitoka kuna jamaa mwingine anaingia.
Anakam. Kuna mwenye wa hao part two.
Mazee. As in unajiuliza hii ni lifestyle gani wanaishi hapa?
Sasa ndio noma. Sasa wacha nikwambie, alafu hao ndio ukienda kubuy hizo makits au wana bargain. Unaona hiyo mbogi ya hiyo area?
Yes.
Wana bargain. Unakaa, mimi niko na 600 naweza. Ati mimi niko tu na mtoto mmoja, acha niende nipime mmoja, niko na 300. So noma ni sasa ma wife hawezi hata tuma watoi.
Why?
Hauwezi, unakaa na watoi wako. Unatembea ukienda shop unaenda na watoi wako.
Hata wakiwa wa 10.
Ukirudi, unaweza wacha mmoja kwa keja urudi upate mzae alishapima.
Oh Lord.
Unaniget? Na ni noma because wewe sahi si wewe najua wako ni wako.
But sasa ngoja ngoja kidogo, mzae amepima.
Yes.
Na try kufikiria hiyo news ataibreak aje. Unaget? Na try kuimagine hiyo news ya amepanga watu wa 10 hapa wote. Anataka kuambia.
No, unajua hakuna ku break news.
Ni wewe ukishajua unabaki nayo ama?
Umepima si ni wa sita?
Yes.
Watatu ni wako, watatu si wako.
So kunaendaje?
Unaweka watatu hapa.
Ama
Unaweka watatu hiyo side ingine.
Yes.
Madha akirudi ambia kaa ile pande ya wale wengine, sikae pande. Ambia hawa ni wangu na wewe. Hao wengine watafutie baba yao alafu
Lakini buda uko 70 years umebakisha 20 udedi.
No. Sasa hiyo ndio age noma. Juu hii ni age yenyewe nafaa kupeana, kama ni shamba nafaa kupeana, kama ni mali nafaa kugawa and stuff.
True, true.
But mali penye mimi naona kuna issue bro, hata sio hiyo stuff.
Yes.
Wewe umegrow ukijuanga nani ndio buda.
Ndio buda for the last 50 or 40 years.
Get? Kuna time maybe ume come through for him, maybe alikuwa kwa ulevi akapiga na watu kakamu ka fight. So unaangalia hii time yote imeenda into waste. Juu si budangu.
Yani hiyo ni reality check.
So saizi ile assignment manze.
Juu ya kitu ya 8 juu ya kitu ya 800 bob.
So mimi ile kitu na try kuangalia ni sahi wacha vile watu wana Google sahi, ukienda kwa Google unapata wasome search nini nini.
Yes.
Sahi vijana wanataka kuanza kutafuta mabuda zao.
Which is important, which is important. By the ni very important because at the end of the day kujua roots zako ni kitu ingine noma. Wamadha wetu wa kitambo nilikuja kurealize past za relationship zao hazikuwa fiti.
Yeah.
Kuna best yangu mwingine sahii ako na watoi watatu, ako almost 36 years.
Yes.
Anytime anataka kuwa na conversation na madhake kuhusu where is my dad, nataka kujua roots zangu, Anakuwa mkali.
Madhake anakuwa mkali.
So again unajiuliza mbona mother kuwe mkali hivyo na yet it's my right mi kujua roots zangu. Maybe wewe unajichochanga wewe ni Mjaluo, lakini we maybe hata wewe Masai fulani huko.
Ni Masai. Ndio maana unashinda ukitembea unapata tu unaanza kuruka ruka tu hata kitu hakuna.
So unapata hiyo conversation imekuwa hard kui break.
Yeah.
But sasa mi nafikiria unaona hii DNA.
No, hii kitu ule msee amekaa na hiyo stuff ameharibu.
But sasa wase wa nini wanajitaja wase wa kupima madawa pia walidai jana, niliona walitweet Walisema hiyo kitu hiyo Si ya ukweli.
Wakemri ama wagani? Si ya ukweli.
But anyway, najua within one week tangu hiyo kitu kuintroduce manyumba mingi zimekuwa shaky.
No, zimeharibi. Okay, yeah. Kuna ule wife mwenye saizi hata yani anaweza hadi toka afuate bwanake ashindwe hazina anaenda wapi.
Zimekuwa shaky. Ako tu. Huyu jamaa anapanga nini?
Sasa mahali penye hiyo kitu itakuja kuharibikia ni hizi chemist za mtaa zikileta hizo vitu kwa mtaa.
Oh, kutalipuka.
Hiyo ndio noma.
Juu sasa wase watakuwa naenda.
Sasa si unaenda hadi unachukua bibi yako twende na watoto mnapanga line kwa chemist. Unaona vile mnaendaga polio sasa. Sasa mnapanga line kwa chemist. Nipimie huyu wa kwanza, unapima. Ah, huyu si wako.
Pima wa pili.
Na huyu vile anakulanga.
Alafu unajua mtoi kama si wako, unaweza pata madha anakuchocha anakuambia na uoni hata kichwa ni kichwa inafanana kama yako.
akulangi kama damu yangu. Unajua sasa mtoi hata kasi wako, bora tu umeanza kukaa naye unafanananga naye. Kitu maybe inaweza kuchanganya ni rangi.
Rangi.
Lakini masikio utaanza kuona na hizi masikio ni kaa zangu.
Lakini pia unajua inafikaga place mama pia anakuingiza
Sasa wanakudanganyanga, wewe huoni mapua yake ikifanana na yako. Na ukiangalia mapua unaona yenyewe hazifanani. Macho na nini na nini. So mi hiyo story ya DNA mi si support. Si support kabisa. Plus in our Luo culture.
Yes.
Wajaluo hiyo kitu haiwezi apply kwetu.
Kwa nini?
Wajaluo kitambo kulikuwa nyuma ya nyumba.
Yes.
Kulikuwa na ka si rangachi, unajua rangachi ni ile gate kubwa.
Yes.
Kulikuwa na ka kitu kalikuwa naitwa tit. Hii tit ni ya in case urudi kejani upate msee kwa keja, anaweza ruka na gama, Atoke ajitoe. Unaniget? Na ulikuwa unaambiwa ukirudi kwa nyumba kama ni mzee wa boma. Hii sasa nakupatia history ya Wajaluo. Ukirudi kwa boma lazima kwanza uongee kitu huko na nguvu.
Huko,
Ndio just in case huyu jamaa alikuwa kwa keja apate vile anafanya nini?
Anaweza chomoka.
Anaruka anajitoa. So kwetu kwa Luoland hiyo stuff haiwezi work.
But don't you think pia rate ya Wajaka kuchapana pia iko juu? So they need it.
No. Bro, hakuna wasee wanapenda starehe kama Wajaluo.
Si ndio nasema, na ndio maana nasema kuchapana pia iko juu because unajua starehe hukujanga na vitu. Na starehe kwa Wajaka lazima ngono ipigwe.
Lazima.
Si ndio?
Lazima.
So hao ndio wananeed hiyo stuff sana sana because watoi pia wamezaliwa in Luoland yenye wajui, you know, roots zao ni wengi sana compare to wasee wetu wasee. Unajua watu wetu wa Central pia
Central wanapiga biashara, wanasahau kupiga shughuli, bro. No, ni ukweli. Huko na Nyeri hapa juzi na Kiambu, mama wamekuwa wakifanya nini? Wana demonstrate. Mabwana zao wapigi kazi. Wako busy kwa chang'aa na chang'aa.
Juu wako busy na biashara na kila kitu.
Biashara na chang'aa.
Lakini huko kwetu juu
Ah, sisi tuko idle. Unajua tuna kazi mingi, Wajaluo wana kazi mingi.
Ni njugu, Na kadhalika.
Ni njugu. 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 Get?
But for me, mi kitu naweza sema ni mi naunga hiyo story ya DNA. Na I think naiunga because number one, inaenda kuvindicate wazae sana. Wazae wamelemewa hii. Unajua venye wazae wamelemewa, eh? Wazae, na mi nakwambia hii story ikienda within one year, utapata almost 50% watoi wenye wazae walikuwa wanadhani ni wao, si wao. So mimi, for me, I think ni space ya wazae kuwa vindicated. Kama mtoi ni wako, ni wako. Kama mtoi si wako, si wako. Na mtoi mwenye si wako, atafutiwe baba, baba yake.
No, Nikimaliza show, bro, tukimaliza na mimi na think hii DNA inafaa kutestiwa watoi wadogo wenye bado hujagharamikia. Ule mzee mwenye umegharamikia amekuwa mzee anafaa kuwa anakulipa saa hii. Mzee kama mimi sasa nafaa kuwa naeka budangu fiti. Whether ni budangu ama si budangu. Unaniget?
Lakini reality check.
Lakini no, sasa nikienda nipimwe nipate si mbuyu wangu, bro, usinipigie simu. Naenda kutafuta babangu.
Sasa babako pia unapata amechafua tena side ingine.
Anyway, so thanks for coming, bro.
Kabisa mazee, Anytime, anytime, anytime.
Imekuwa true.
You guys are doing a good job.
Na unaenda kubuy test kit wewe?
Mi unajua mimi mambo yangu ni mingi.
Wako ni
Mi ule wangu venye naona watu wameniambia tunafuanana naye sana.
Oh, hiyo ndio
So wacha tu ni wacha tu.
Ay. Guys, thank you so much. That was real. Nilikuwa Johnny Dave hapa. CEO Marwa Awards in the biggest shows this side of Sahara. Black and White. I go by the name Big Sam. Sura mzuri, roho safi. Don't forget to subscribe. Follow us on Twitter, all our socials, Black and White. And not forget, kindly, enda kwa Play Store, download Base, and then search Black and White. Sawa? Base, download, and then search Black and White. Until next time, guys, adios.